Kwanza huu ni mwaka wa 25 tangu mama yangu amefariki. Yaani leo anatimiza miaka 25 tangu afariki. Huwa anafanya dua mara kwa mara, yani kila mwaka huwa anafanya dua. Lakini hii imeangukia kwenye Ramadhani. Kwa hiyo nikaona ni vizuri niifanye kwa ukubwa zaidi, niite ndugu na jamaa, na pia kwa sababu ni miaka 25 ukiangalia ni umri wa mtu kabisa. Kama angekuwa ameachwa mdogo wangu, ina maana saizi ni mdada au mkaka mkubwa. Nimejisikia vizuri na yani haikijawa kitu cha surprise kwangu, kwa sababu ni watu ambao mimi nashirikiana nao kwa ukaribu na huwa kwenye vitu vyangu vingi, yani kiwe kikubwa, kiwe kidogo, kiwe cha kawaida, kiwe vyovyote, huwa ni watu ambao wananishika mkono sana. Kwa hiyo pia nimeendelea kufarijika kuona bado wanaendelea kunishika mkono, na leo mialiko ilikuwa mingi, lakini wameona waje kwangu, ina maana mimi ni mtu wao zaidi. Kwa hiyo nimefurahi kujumuika nao wote, yani sio wao tu, rafiki, ndugu, jamaa wote waliokuja, nimefurahi kujumuika nao. Kwa sasa hivi niko Blood season 3. Nimeshafanya season 1 na 2, sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya season 3, kwenye kuendelea na ile ile Blood. Kwa sasa hivi na hiyo tamthilia ya Blood. Yeah. Yeah, inaonyeshwa DSTV. Tumeonyesha kipindi cha kwanza na cha pili, hichi kipindi cha tatu ndio tupo kwenye kurekodi na chenyewe nadhani muda sio mrefu tutaendelea. Kinachonipa moyo kwanza ni kusikilizwa na watu. Hata mimi mwenyewe huwa najishangaa, yani mara nyingi ninapotokeza kwenye watu zaidi ya watatu wanne, sio tu huko kwenye wanawake wa filamu, lakini mara nyingi ninapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu zaidi ya watano, akichaguliwa kiongozi mara nyingi lazima nitachaguliwa mimi, na katika kwenye kuzungumza chochote huwa nasikilizwa. Kwa hiyo nadhani labda yani kila siku zinavyozidi kwenda naona kuna kitu labda Mungu amekiweka ndani yangu, ndio maana nimejikuta nakuwa kiongozi sehemu nyingi zaidi na ninasikilizwa, kwa sababu watu wengine wakwambia unaweza kuongoza wanawake na nini, lakini ni masikilizano, wananisikiliza. Na pia mara nyingi mimi nimekuwa ni mtu wa kushuka, yani unajua ninapokuwa kama hivyo sehemu ya mastaa, chama cha wanawake wa tasnia ya filamu wako mastaa wengi kama hivyo kina Mona Lisa, kina Davina, kina Coleta. Na mimi ukiangalia sina majina kama yao na jina langu, lakini wale ni watu ambao wamenizidi sana. Kunisikiliza mtu kama mimi pia ni ngumu, lakini pia kama binadamu wa kawaida wanawake kukaa tukasikilizana wote tukiwa tuko juu inakuwa sio. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa ni mtu wa kusikiliza, mtu wa kujishusha, hata kama kitu kikiwa ni cha kupaniki kwa wakati huo huwa najitahidi kushuka. Kwa hata watu wenyewe saa nyingine naona pale mwenyekiti aliamua kunyamaza. Kwa na wenyewe wanaona bora wanisikiza. Kwa hata siku ikitokea ubinadamu na mimi umejionyesha pia mimi ni binadamu, wananisikiliza, wanaona kweli leo mwenyekiti amezidiwa au vipi. Kwa hiyo ni hiyo, ni kujishusha na kusikilizana. Na nashukuru wanawake wa tasnia karibu wote tuliokuwepo pale ni watu waelewa, tunasikilizana, kila mtu anapewa nafasi ya kutoa ushauri. Yaani sio kwa sababu mimi kiongozi basi nitakachosema nimesema, no. Tunapeana nafasi kila mtu kusema chochote, kuleta mawazo yake na yakafanyiwa kazi. Na mimi nashukuru Sheko TV Online kuja kwenye shughuli yangu pia, na wao ni watu ambao nashirikiana nao kwa karibu. Pia nimefurahi kuwaona. Asanteni.